Mapenzi ya Mungu yatimie kwa ndoa zetu. Nimeamka na kusoma hiki kisa. Ndugu mmoja aliyebarikiwa sana katika biashara yake na amejitoa sana kufanya huduma ya Mungu. Kabarikiwa na mpenzi wake, wakapata watoto na wakawa na biashara nzuri sana. Lakini shetani naye akaingilia kati. Kwa sababu ya kutoelewana kwa masuala ya biashara, basi dada akajitenga na ikamuuma sana huyu ndugu. Ngao wote wamejitoa kwa huduma ya Mungu, lakini shetani alipata nafasi. Inavyosemekana, ndugu alimtokea huyu dada akiwa anaingia kwake, akampiga, akamkata kata, na dada huyu akaokolewa na sasa yuko hospitali. Wengi wamekashifu, kwa nini yeye pale mbele kanisani ni mtu wa mstari wa mbele na kufanya kitendo hiko? Ila inatupasa kufahamu wako wengi wanapitia hata zaidi ya hayo katika ndoa, wamenyamaza, wengine wamevumilia, wengine tunasoma sana hata wameuawa ikawa siri, na wengine siri hazikufichuka, wengine zikajulikana. Lakini tunamwomba Mungu mapenzi yake yatimie kwa ndoa zetu, si mapenzi yetu. Maana mara nyingi tuna mapenzi yetu tunapochumbiana, tuna mapenzi yetu yule tutakayemuoa. Rabi wetu Yesu Kristo akiwa mfano wa binadamu, katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 40 hadi ule 43, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Wapendwa watu wa Mungu, huenda ikawa tuko katika ndoa kwa mapenzi yetu, kwa nia zetu, kwa tamaa zetu, kwa matarajio yetu, lakini si mapenzi ya Mungu. Tumuombe Mungu, maana mapenzi yake ni sisi kukaa katika amani, upendo na ushirikiano. Mapenzi yake ni akatukuzwe. Kumbuka, shetani yuko kuzunguka kuzunguka huku na huku. Katika mapungufu yetu ingilia. Tusikashifu wengine, bali tuombe Mungu mapenzi yake yatimie kwa ndoa zote. Tuombeane ndoa zetu zisimame. Tuombeane shetani asipate nafasi, maana tuko katika ulimwengu wa majaribu, na majaribu tutayashinda tukiombeana na kumwomba Mungu. Maana shetani huwajaribu wale ambao ndoa zao zimesimama, wale ambao wanashuhudia kuwa Mungu yuko na Kristo ni Mwokozi. Shetani hachagui wala habagui, ila tunamwomba Mungu mapenzi yake yatimie. Tazama, alituma malaika kututia nguvu. Mungu atujalie hata katika ndoa zetu, tunapokuwa na amani, tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika msukosuko, akatume malaika wake kututia nguvu na kutuepusha na balaa tunazoziona katika ulimwengu huu. Mungu akatutie nguvu na akatuongoze katika ndoa iliyo na amani na upendo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini, amen.